Kwa sababu inawezekana nje ya kufundishwa walikuwa wanafanya mambo yao personal kuhakikisha timu inapata matokeo. Kwa mfano alichokuwa anakifanya Samatta leo, sidhani kama mwalimu alimwambia afanye hivyo. Muda mwingi alikuwa ana drop, unamuona maeneo yote kuhakikisha anatengeneza au ana supply mipira kwa wachezaji. Utulivu na ukomavu wa mtu kama Erasto Nyoni, Kevin Patrick Yondani kwenye mchezo wa leo umeonekana. Yondani kwangu acheza vizuri sana. Alikuwa mtulivu, alikuwa hataki kabisa mazoea ya nyuma Kevin leo. Upande wa kushoto bwana Gadiel Michael leo alikuwa kwenye siku yake, hasa first half amecheza vizuri sana. Alikuwa anapandisha timu, muunganiko wake mzuri kwenye eneo la katikati. Muda anaendelea kuonesha kwamba pengine ni kiungo bora wa chini kwenye kizazi hiki, kwa sababu kuweza kupata nafasi mbele ya Jonas Mkude sio kitendo ambacho ni cha kawaida. Kwa hiyo anaonesha kweli yupo tayari na ana deserve kuweza kupata nafasi hiyo, na ameonyesha kwamba kwa nini anaanza yeye, mtu kama Jonas anakaa nje.
Jonas anasubiri.
Passing zake, namna ambavyo alikuwa anamsaidia Erasto wakati mwingine kwenye kufanya markings, ndio walikuwa wanacheza ni double, tunaita double pivot au wawili, kulikuwa haijulikana nani anacheza juu nani anacheza chini, lakini walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja. Farid Mussa, unaweza kuona naye namna ambavyo leo kaingia. Kwanza ni mchezaji ambaye kila mmoja ungempa nafasi ya kupanga kikosi kwenye siku za karibuni, hakuna mtu ambaye angempanga Farid kwenye mchezo wa leo, lakini wakati mwingine kila kitu kinatokea kwa sababu Farid anapewa nafasi leo kwenye mazingira ambayo kila mtu haamini.
Ebane. Kabisa.
Inawezekana ni ukomavu wake wa akili ama kucheza nje. Kaonesha kila ambacho yuko nacho Farid, kacheza vizuri sana.
Na nimeona pia namna ambavyo zile passing accuracy zake, the way namna ambavyo anatembea kwenye movement ya matukio, kuna tofauti kubwa, na nafikiri wale ambao Moses walikuwa wanatengeneza kidogo vijiweni kule mambo ya kuzungumza, wanaweza kidogo maneno fulani hivi inabidi waweke kwenye akiba ya maneno.
Ya, na hapo inawezekana pia hata Amunike anatudosoa au anatukosoa kwamba wakati mwingine anachokifanya yeye huwa anajua kwamba pengine wakati ampi nafasi Faridi kuna kitu ambacho alikuwa anajua, na kwa nini leo amempa nafasi kuna kitu ambacho anajua. Kwa hiyo Faridi leo amecheza vizuri sana na unaweza ukaona kwamba narejea tena, hakuna mtu ambaye ulikuwa ukimpa nafasi apange kikosi, vikosi vyote Faridi alikuwa hawezi kupewa nafasi kwenye kikosi cha leo, lakini mwalimu amempa nafasi na kaonesha kwenye muda ambao amecheza.
Kikosi anamweka Faridi.
Upande wa kulia Hassan Kessy bado ana matatizo ya paparo unaweza ukasema, lakini still ni mlinzi bora kwenye kipindi hiki kwa aina ya wachezaji waliokuwepo, na alipewa nafasi na akaonesha kila ambacho anacho. Msuva exposure kubwa, speed yake ameendelea kuitumia, pace, umakini, ana ile tunaita njaa binafsi, unamuona kabisa kwamba kuna kitu ambacho anakitaka. Finally unaweza kuona amefanikiwa. Popa, huwezi ukazungumza chochote kuhusiana na Popa, ni complete player. Ni nahodha na kuonyesha kabisa kwamba nini ambacho anakihitaji kwa aina ya level ambayo yupo Samatta. Pengine angekuwa na shauku kwamba anahitaji kufunga mimi, lakini Samatta yani afunge asifunge hajali, isipokuwa anaangalia timu imefanya nini.
Anaweka
Kwa hiyo mkiwa na wachezaji wa hivyo the same kwa John Bocco, yani Samatta Bocco the same, yani nafikiri mkiwa na wachezaji wa aina hii kwenye national team ni jambo ambalo pia linatoa faraja. Tumekuwa wazuri au wepesi wa kukosoa, lakini pia kwenye mazingira kama haya ambao mambo mazuri yanafanyika, pia tusisite na tusione aibu kutoa pongezi kwa baadhi ya wachezaji ambao wamefanya vizuri, hata kama hatuwazungumzii na kuwapenda.
performance way ya mtu kama John Raphael Bocco kuanzia mwanzoni mwa mchezo mpaka muda ambao amefika ametolewa Moses. Leo kwa namna ambavyo nimetizama kila movement ya John Raphael Bocco alipokuwa akigusa mpira ilikuwa inaonekana inatengeneza taswira ya Waganda kupaswa kumfuata kwa umakini mkubwa zaidi, kwa sababu mipira mingi ambayo alikuwa anacheza Bocco ilikuwa inaonekana kama ilikuwa na madhara makubwa sana kwa Waganda siku ya leo. What's a performance kwa John Raphael Bocco?
Mimi binafsi kwa Bocco siwi surprise na hiki ambacho amekifanya. Labda kwa mtu ambaye hamfuatilii Bocco, nafikiri mara kadhaa nimekuwa nakwambia mimi kwenye michezo yote ambayo hata Simba anacheza akiwa hayupo Bocco, kuna kitu ambacho kinapelea kwa Okwi pamoja na Meddie Kagere, si ndio? Kwa sababu Okwi, I mean Bocco ni mchezaji ambaye anakupa nafasi ya kutengeneza, anatoa nafasi kwa wachezaji wenzake, kitendo ambacho washambuliaji wengi hawawezi kufanya hivyo. Yaani ni mshambuliaji lakini anatengeneza na kutoa nafasi kwa wachezaji wenzake. Wachezaji wengi Wa aina ya Bocco kwenye position ya Bocco wengi hawawezi hivyo. Luis Suarez pamoja na ubora wake unaweza kuona sio mzuri kwenye kutengeneza nafasi kwa wenzake. Yaani wachezaji wengi wako hivyo, lakini Bocco ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi kwenye mchezo mmoja hata tatu, umeelewa? Yeye mwenyewe hata mbili na mwenzake hata moja, lakini inawezekana pia asizitumie. Sasa kutokuzitumia hiyo ni jambo lingine, lakini screening, anaweza kuscreen sana mpira, anaweza kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye sio leo wala jana, nafikiri ni mchezaji ambaye watu wengi hawamtizami kwa jicho ama positive way, ndio maana wanamchukulia poa, lakini Bocco still the best striker kwa Tanzania, bila kujali anafanya nini, alifanya nini na atafanya nini.
Joyce anasemaje namna gani ambavyo amepokea matokeo katika siku ya leo kabla tujaendelea kuzungumza?
Hi, I'm Joyce, nipo Mwanza. Nimefarijika sana sana na ushindi wa Taifa Stars leo, ila kubwa zaidi ni sisi wa Tanzania kufuzu kwenye AFCON 2019. Nipende kuwapongeza wachezaji wote na pamoja na benchi la ufundi na wote waliofanikisha hii safari ya AFCON 2019. Kweli imekuwa zamu yetu. Bravo. Tanzania ile itabaki kuwa juu.
Juu juu kileleni. Najua kuna mambo fulani hivi ambayo yameanza kuwa yanatembea kwenye mitandao ya kijamii kule kwenye Instagram, yamekuwa yanachukua nafasi yake kubwa sana. Hayo si hatupasi kuyazungumza sana hapa, lakini tayari tumeenda kwenye michuano ya AFCON. Kitendo cha kufuzu tu kwanza, Moses, kwa namna ambavyo tunatizama na tukitizama pia asili ya soka letu, inatoa taswira gani kwa namna ambavyo tukio ambalo limetokea siku ya leo?
Mimi nafikiri tusi concentrate sana kwenye kile ambacho kinakuja. Target number 1 ilikuwa ni kufuzu AFCON, then tumefanikiwa. Hayo mengine yatakuja kama ziada. Kwa hiyo bila kujali kitakachotokea, kuna kitu ambacho tutajifunza kikubwa sana kule nchini Misri, ndio. Lakini for now nafikiri ni kupongeza kile ambacho kipo, lakini kuangalia sasa kwamba what next, kama hivyo ambavyo unauliza kwamba tayari tumeipata nafasi, matarajio yetu sasa ni nini yapi? Inawezekana hata matarajio yetu yakawa ni kushinda hata michezo miwili tu au kushinda mchezo mmoja na sare moja, ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo itategemeana na mipango yetu na nini ambacho tunakihitaji kule AFCON. Though kwa hapa nafikiri ni mwanzo mwema.
A lot of time pale ambako tumekuwa tukihitaji kitu, nafikiri imetokea, nilimuuliza pia hata mkuu wa mkoa akazungumza kwamba tunapaswa kusahau katika eneo hilo, lakini nafikiri kuna haja pia kulikumbusha hili Moses, kwa sababu tunaelekea pia kwenye michuano ya AFCON ya vijana ya mwezi unaoanza mara baada ya huu kumalizika, kwa maana mwezi wa tatu. Hii momentum, hiki ambacho kimefanyika siku ya leo, mara nyingi kimekuwa hakipo kwenye ile tamaduni ya Kitanzania kuweza kuanzia mwanzo, lakini still pale ambako tunakuwa tunahitaji kitu ndio inakuja kwenye situation kama hii. Nafikiri kuna haja pia kuweza kulitizama hili kwa kiwango kikubwa.
Ni kweli kwenye unajua hata ndio maana mimi nasema siku zote unapoona labda masters ndio huwa hatutaki kusoma kurasa ambazo zina changamoto. Yaani unamuona for instance labda unamsikia Mussa Nkoningo anatangaza Metro, yani unahisi tu kwamba hakuna njia yoyote ngumu ambayo amepitia mpaka kuwa hapo, si ndio? Kwa hiyo unachukulia tu hapo alipo na unakuwa tu unakaa bana Musa hatari hivi na hivi, umeelewa? Lakini huko nyuma behind the scene, namna ambavyo alistruggle, aliuza vitumbua labda mpaka akasoma kufika hapo, huwa hatutaki kusikia stories hizo. Sasa the same kwenye swala ambalo umeniuliza, saizi ni kweli kwamba tunataka tu kusikia story nzuri kwamba tumequalify, tumepambana, kamati ya mashindano imefanya kazi yake, tumefika hapa tulipo, lakini kuna vitu ambavyo lazima tuviclear huku nyuma haviko sawa, umeelewa? Kwa mfano ndo kama huo kwamba kwenye situation kama hii inawezekana kwa ile ambayo tumelifanya leo, kama tungelifanya michezo mitatu iliyopita inawezekana, sio?
Shughuli ingekuwa mapema.
Umeelewa? Kwa hiyo ni funzo pia kwamba tutakataa kwamba ni situation ambayo tunazungumza sasa hizi, lakini lazima pia tuangalie kwamba kuna eneo ambalo tunapaswa kujifunza na kuwa makini zaidi ili kuwa tunatengeneza mazingira ya kufanya vizuri kabla ya kuja kwenye wakati kama huu ambao unakuta ni mgumu, umeelewa? Huku tushinde, lakini pia upande wa pili pia tunaombea matokeo mengine. Kwa hiyo ni jambo ambalo ukijaribu kulitizama wakati mwingine ni gumu, na kama ulivyosema tunapaswa kuwa tunatengeneza mazingira bora kabla ya kuja kufika kwenye wakati wa kushikilia moyo.
Situation hii ya kufuzu kwa timu ya wakubwa kwenda kwenye AFCON, na nataka nihusishe pia na hiki ambacho kinakwenda kujitokeza kwa maana ya mwezi wa 4 kwa vijana ambao pia wamepata nafasi ya kushuhudia sehemu ya kile ambacho kimefanywa katika historia ya wakubwa siku ya leo. Wanaitizama vipi image ya kwenda kuiwakilisha taifa pia kwenye michuano ambayo inakwenda kuanza mwezi wa 4, na Hii inaongeza nini Moses kwao, hasa kwa mwalimu kina Oscar Mirambo, kutokana na hiki ambacho kimefanyika pia siku ya leo?
Wakichukulia positive itawasaidia, lakini pia wakichukulia kama tu ni sehemu ya mafanikio ya kawaida inaweza isiwasaidie. Nafikiri walikuwepo wanaangalia either uwanjani, wengine pia wapo kwenye television wameshuhudia kile ambacho wamefanya kaka zao. Ni kweli ni wake up call kwa benchi la ufundi pamoja na vijana wao kuona na wenyewe pia wana wajibu wa kufanya kwenye michuano ambayo inakuja AFCON ya under 17, sio? Ni somo kubwa ambalo wamelipata, na hii hamasa ambayo wameiona wameipata leo au wameiona, inawezekana na wenyewe wakaja wakaona okay, na sisi inaweza kufikia kwenye mazingira kama haya, labda tunahakikisha tunafika quarter final, semi final, tunaweza tukapata umati kama huu, ahadi kama za leo na kadhalika. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo watakuwa wametengeneza kisaikolojia na receiving yao wao kama wao watakuwa wamepokeaje matokeo ya leo. Wakiyachukulia in positive way yatawasaidia, lakini wakichukulia kwamba tu ni sehemu kweli Tanzania tumefuzu tumeenda, inaweza bado isitusaidie sana.
Bila shaka yote kwa yote, nafikiri ni chereko, ndelemo kubwa, vifijo vinaendelea kutamba katika baadhi ya maeneo katika jiji la Mwanza na Tanzania kwa ujumla, mara baada ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kuweza kufanikiwa kufuzu michuano ya AFCON. Takriban miaka 39 imepita, si ndio, tangu tupofuzu, na Simon Happygod Msuva, Agrey Morris pamoja na Erasto Nyoni wanaingia kwenye historia nyingine kubwa zaidi katika football ya Tanzania, na katika vizazi vijavyo huko mbeleni bila shaka watakuwa wanasoma na kupitia. Kuna baadhi ya wachezaji ambao waliweza kupambana tarehe 23 ya mwezi Machi mwaka 2019 wakaweza kutuwezesha Tanzania kwenda kwenye michuano ya AFCON. Hii ni historia na historia imeandikwa. Kwa kama historia ikishaandikwa, bila shaka tunapaswa kuendelea kushukuru na tunapaswa kuendelea kutoa kongole la kutosha zaidi kwenye kile ambacho kimeweza kufanyika kwa nafasi ya kipekee zaidi kwa ambao unasikiza show sasa hivi. Tukirejea hapa nakuja kupokea simu yako kwenye kile ambacho umeshare na sisi kupitia text line yetu.